Mashindano haya ni moja katika maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi katika kuhakikisha wanawashirikisha jamii kupitia njia ya michezo katika kufikisha ujumbe mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya yameanza tarehe 14 mwezi wa 8 2024 ambapo yalishirikisha timu 16 za kata zote zilizopo katika wilaya ya kipolisi ya Tarime. Malengo ya kuanzishwa kwa mashindano haya, moja ilikuwa ni kuibua vipaji vya wachezaji, lakini pili ilikuwa ni kujenga mahusiano mazuri na ushirikiano mzuri kati ya wananchi na jeshi la polisi. Lakini tatu ilikuwa ni kupitia mashindano haya ilikuwa ni fursa ya kufikisha ujumbe wa polisi jamii na miradi ya polisi jamii ambayo tunaitekeleza katika maeneo ya Tarime na Rorya, ikiwa ni pamoja na kufikisha ujumbe ambao wenye lengo la kuzuia na kutanzua uhalifu. Lakini nne, madhumuni ya mashindano haya ilikuwa ni kuhamasisha pia wananchi kupitia mashindano haya, kwa kuwa yanakusanya kama ulivyoona wananchi kwa kiasi kikubwa, kuhamasisha juu ya ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa ujao, lakini pamoja na kuhamasisha wananchi waweze kujiandikisha katika daftari la uchaguzi kwa amani na utulivu. Lakini kupitia mashindano haya tumeweza kuwafikia jamii kwa kutoa elimu ya miradi mbalimbali ya polisi jamii. Takriban wananchi 2000 tumewafikia, na ushahidi wa dhahiri ni leo katika fainali hii unaona tuna umati wa watu waliohudhuria. Lakini pia tumegundua tuna vipaji vingi na tumeibua. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikujuze tu mwanzo wa haya mashindano ya polisi jamii ngazi ya wilaya ndiyo mwanzo wa mashindano mengine ya polisi jamii ngazi ya mkoa wa kipolisi Tarime na Rorya. Hivi karibuni mheshimiwa, tutaandaa mashindano ya Polisi Jamii Cup ngazi ya mkoa wa Tarime na Rorya, ambapo itashirikisha wilaya zote za kipolisi za Tarime na wilaya zote za kipolisi za Rorya.
Kwa utambulisho mfupi, naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Jumanne Mkwama, ndio afisa polisi jamii wa mkoa huu wa kipolisi wa Tarime Rorya. Hii hadhara tulionayo, wanasema muongorika, tunahusisha makundi mbalimbali kwenye jamii kupiga vita uhalifu na wahalifu. Michezo ni mshikamano, michezo ni upendo, michezo ni amani. Tunataka jeshi la polisi lisionekane ni maadui kwenye jamii, bali tuendelee kushikamana kwa pamoja. Ndio maana tuna kauli mbiu inayosema polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu. Tunahimiza sana kuhusu hilo ili watu wapate shughuli zao, yani wajikite zaidi kwenye kufanya maendeleo yao, hasa kupitia michezo kama hivi, kuliko kukimbizana kwenye uhalifu ambao unarudisha nyuma maendeleo yenu.
Niseme nimefurahishwa sana sana sana, na nimeona hapa kuna vijana wenye vipaji vikubwa ambavyo vinahitaji kuendelezwa. Wakati nikiwa hapa nilikuwa naona mtu anapiga shuti mojawapo, nafikiri kama ni Messi vile anapiga mpira pale, kumbe ni wa hapa hapa Tarime. Kwa hivyo naomba niwapongeze wote wote kwa ushiriki wenu. Niwapongeze Manga, niwapongeze Kenyamanyori, mmefanya vizuri na huu ni mwanzo mzuri, na mimi naleta Mbaki Cup hivi karibuni, nitafurahi kuwaona mkishiriki. Kwa hivyo natamani kuona mkifanya mazoezi zaidi ili tuendelee mbele, na ninatamani kuona timu moja wenu ikishiriki katika ligi hata ligi daraja la kwanza, daraja la pili, hivyo hivyo. Sawa sawa. Mimi najua kitu kimoja, najua kwamba michezo ni ajira, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kukusanya watu umati huu kwa wakati mmoja. Lakini michezo imesaidia kukusanya umati huu jioni ya leo. Naomba nichukue nafasi hii kuipongeza jeshi la polisi kwa maandalizi haya na kwa namna ambavyo amebuni mawazo mazuri ya kuwaleta wananchi pamoja. Lakini pia hii ni njia mojawapo ya kupigana na uhalifu katika jamii.
Najua kwamba jeshi la polisi peke yake haliwezi kupigana uhalifu ikaweza bila kushirikisha jamii, na ndio maana wakaja na wazo hili. Naomba tuwapongeze wote kwa pamoja. Miaka ya nyuma Tarime ilikuwa ni hali mbaya sana, lakini sasa hivi hali ni nzuri. Hizi zote ni jitihada ambazo jeshi la polisi linafanya, na hii ni mojawapo ya jitihada ambazo wanafanya kuhakikisha kwamba amani na utulivu, sisi wananchi tuweze kufanya shughuli zetu kwa amani ili kujipatia kipato.
Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.